Na baadhi ya viongozi wamepongeza hotuba ya Rais William Ruto ya sikukuu ya Madaraka, wakisema iliangazia marekebisho ya kiuchumi ambayo yanapewa umuhimu katika mjadala wa kitaifa. Viongozi waliohudhuria hafla hiyo ya kila mwaka katika kaunti ya Embu waliwahimiza Wakenya waunge mkono wito wa rais wa kujitolea ili kuimarisha maisha ya watu wasiojiweza jinsi waanzilishi wa taifa hili walivyofanya miaka 60 iliyopita.
Viongozi wa sekta za umma na kibinafsi walikusanyika kwenye uwanja wa Moi mjini Embu kwa maadhimisho ya 60 ya sikukuu ya Madaraka yaliyokuwa na maudhui kuhusu biashara ndogo ndogo na zile za kadri. Viongozi waliohudhuria hafla hiyo waliridhishwa na hotuba ya rais iliyoangazia uchumi wa nchi hii.
So it really spoke about empowering everybody so that we get true economic freedom, ensure that we have in the agricultural sector, we go beyond just exporting raw materials to value addition and how we revive manufacturing.
If you listen carefully to the speech or you go around this, you go through the speech, much of what is expected by the hustlers is inside that speech.
I'm actually quite happy that the president pronounced himself on the most pressing issue of the finance bill and how he intends to push it forward so that we can realize some of the things that we've been getting along all along.
Is for the government's focus on making sure that nobody is left behind in socio-economic status of our people, particularly the poor, the downtrodden. Everybody is taken care of. That makes me very happy.
Viongozi hao walisema kuwa Wakenya wanafaa kuwa na matumaini na kujiepusha kuweka siasa katika maswala yanayohusiana na maslahi yao. Viongozi hao wamewarai Wakenya kuwa na matumaini. Na kuhusiana na gharama ya juu ya maisha, viongozi hao wamesema kuwa miradi ya serikali inafaa kuungwa mkono.
Majorly, he did actually talk about potentially the reduction of cost. However, that one is understandably clear that it cannot be achieved when the whole world is facing an economic downturn. What is important, and I think he did mention about that, is ensuring that the economy will get the impetus that's required to spur development.
Kadhalika waliunga mkono mwito wa rais kwa Wakenya kujitolea kuimarisha uchumi.
The tax on the housing, that we should actually look at it as what we are doing to liberate everybody, and rather than as what is in it for me. And that was a big reminder to all of us.
Mpango wa kuwainua Wakenya kiuchumi ambao ndio ujumbe uliosheheni katika sherehe za Madaraka Day siku hii ya leo ni ujumbe ambao umeungwa mkono na wengi, huku viongozi wakisema kwamba rais yupo katika njia sahihi na anapaswa kuruhusiwa kufanya hivyo. Kamchemenza, Darubini.